Karibu Maujanja Zone, na leo katika video hii nitakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza video za AI zinazozungumza kama hii.
Gwajima kaonekana leo. Nawashushia kwa Mwamposa, maana Gwajima kafungiwa makanisa, abiria zangu.
Hii si hadithi tu, hii ni AI inayoishi.
Sasa tukafahamu namna gani unaweza kutengeneza video kama hizi za AI zinazoongea lakini zenye voice nzuri inayomachi kile anachokizungumza mtu, lakini pia kama ulivyoona video zinakuwa zina sound effect na vitu mbalimbali ambavyo kwa kawaida kama ungesema uedit na kutengeneza mwenyewe ingekuwa ni ngumu sana. Sasa video hizi zinatengenezwa na AI, na kama tunavyofahamu AI nyingi sana zinakuhitaji uweze kulipia ili utumie huduma zake, lakini leo nitakwenda kuonesha njia ambayo itakusaidia wewe kutengeneza video hizi bila kulipia wala kununua kifurushi chochote. Nitakwenda kutumia update mpya ya Google ya kutengeneza video ambayo inafahamika kama Veo 3. Kwa hiyo Veo 3 ndio ina uwezo kwa sasa wa kutengeneza video pamoja na audio za AI. Hapo mwanzo tulikuwa tukitengeneza video za AI lakini audio na vitu vingine ingekubidi uingize mwenyewe. Lakini AI hii imekuja na mapinduzi haya na ina uwezo kufanya wanaita lip sync, yani inafananisha kabisa kile anachokiongea mtu pamoja na maneno ambayo anayaongea, yani kama mtu binafsi ndio amezungumza. Sasa bila kupoteza muda, twende nikakuoneshe. Cha kwanza kabisa, ili uweze kutengeneza video katika Veo 3, ambapo hapa unavyoona nipo kwenye ukurasa wa Veo 3. Ili uweze kutengeneza video kwenye Veo 3, kwanza itakuhitaji uwe na kifurushi. Kama nilivyokuambia, AI nyingi sana zinakuhitaji na kifurushi ulipie ndio uweze kutumia huduma zake. Kwa hiyo sisi tutakwenda kutumia njia ambayo haitotuhitaji tulipie kabisa. Njia yenyewe ni hii. Unapokuwa katika browser yako, kama ni Google Chrome unatumia au Safari, utaandika neno hili Veo 3 na kusearch. Lakini pia hapo chini kwenye maelekezo hapo nimeweka linki zote ambazo nitakuwa nikielezea humo. Kwa hiyo unaweza kugusa linki hizo na ukaja moja kwa moja kwenye tovuti hii. Kwa hiyo kama utakuwa umeingia Google na kusearch Veo 3, utagusa linki hii ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo ukigusa hii linki itakuleta kwenye tovuti hii ya Veo 3 yenyewe ikiwa na maelekezo na mambo mbalimbali na uwezo, ikikuonyesha uwezo na baadhi ya sample za video ambazo zimetengenezwa humo. Sasa ukishafika kwenye tovuti hii, ninachotaka ufanye ama kuelekea ni hapa hii sehemu ya subscription. Subscription ni mahali pa kulipia na kupata vifurushi ambavyo vitakuwezesha wewe kutumia huduma za Google Gemini ambayo ndio ina engine hii ya Veo 3 yenye uwezo wa kutengeneza hizi AI video ambazo zinaongea na sound effects na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukifika hapa sasa, kuna hii njia ambayo tutaitumia. Ni kawaida Google AI Pro ingegharimu 50,000 kwa mwezi, lakini sisi tutakwenda kuitumia bure kabisa kwa sababu kuna uwezekano wa kutumia njia hii kwa mfumo wa trial, yani unajaribu mwezi wa kwanza, wanakupa mwezi mzima, credits za mwezi mzima unazijaribu kwa mwezi mmoja, na baada ya hapo ndio wanaweza wakakuchaji. Kwa hiyo ndio njia ambayo sisi tutaitumia ili tuweze kupata access ya Veo 3. Kwa tukifika hapa sehemu ya Google AI Pro utagusa Get Started, iwe kwenye kompyuta iwe kwenye simu, vyote ni sawa. Na ukurasa huu ukifunguka itakuwa inaonekana kama hivi. Kuna hii ya Google AI Pro ambayo ndiyo hii niliyokuonesha, na kuna hichi kifurushi kingine. Kwa hiyo sisi tutakwenda kugusa hii hapa ya kwanza AI Pro, ambayo kama unavyoona hapa inaelezea vitu ambavyo utakuwa umevipata baada ya kuwa umejiunga au umesubscribe kwenye hichi kifurushi au hii plan. Ina vitu vingi pamoja na hiyo niliyokuonesha Veo 3. Kwa hiyo tutagusa hapa Get a Google AI Pro na utagusa sehemu ya agree, kukubali hivyo vigezo na masharti, na baadaye itakuleta kwenye ukurasa wa malipo. Sasa unapofika kwenye ukurasa wa malipo ni sehemu ya msingi sana kukuwezesha wewe kupata hichi kifurushi ambacho kitakupa access na kukupa credit ama pointi za kutengeneza zile video. Kwa hiyo unapofika hapa sasa Unatakiwa uunganishe njia yako ya malipo. Utagusa sehemu hii. Kwa mfano, kuna njia hii ya, ukigusa hapa sasa, ukifika hapa itakuhitaji kuchagua njia ya malipo ambayo utafanya malipo. Lakini kumbuka mwanzo imetuonyesha kwamba hatulipii kiwango chochote cha pesa, lakini inakuhitaji kuweka njia ya malipo japo haulipii kabisa. Kwa hiyo bila kuweka njia ya malipo hautoweza kupata huduma. Kwa hiyo inakubidi uweke njia ya malipo japo haukatwi pesa yoyote. Kwa hiyo tutakuja hapa na baadaye tukishafika kwenye ukurasa huu tutachagua njia yetu ya malipo. Sasa kuna njia mbalimbali, kuna Visa, kuna Tigo Pesa pamoja na Mastercard. Kwa urahisi kabisa njia ambayo nimejaribu na nimeona inafanya kazi ni njia ya kutumia Mastercard. Kama una Mastercard unaweza ukajaza hapa. Kwa mfano umeona hii sehemu ya add debit or debit card unaweza ka-add hapo, lakini pia kuna sehemu ya pay on your phone. Sasa sisi tutakwenda kutumia hapa debit au credit card hapa, na tukigusa hapo itakwenda kurodi kama hivyo inavyoonyesha na itafunguka hivi. Sasa kwa njia ambayo mimi nimeijaribu na nimeona inafanya kazi na wewe itakusaidia ni kutumia Mastercard ya Tigo Pesa. Sasa kwa faida ya watu ambao hawana Mastercard na yawezekana hawafahamu namna ya kutengeneza Tigo Pesa Mastercard ambayo itakuwezesha wewe kufanya malipo kwenye mtandao kama huu kirahisi kabisa, nitakuelekeza kwa sekunde chache. Kwanza ukiwa kwenye kurasa wa simu yako hapo utapiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli. Hii ni menu ya Tigo Pesa. Ukishaingia kwenye menu ya Tigo Pesa hapo utachagua namba 7 huduma za kifedha. Baada ya kuwa umechagua namba 7 huduma za kifedha, utakuja sehemu hii imeandikwa Mixx kadi namba 7. Kwa hiyo ukigusa hapo Mixx kadi namba 7 utagusa namba 1 tena Mixx by Yas Mastercard na baadaye itakuleta hapa. Kwa hiyo kama hauna kadi utabonyeza namba 1 tengeneza kadi. Kama tayari una kadi utagusa angalia kadi zako, angalia miamala au vitu vinginevyo. Lakini unaweza kuifunga na kuifungia kadi hii. Kwa hiyo unaweza kufungua hii kadi ukatengeneza akaunti yako na baadaye ukaamua kuifunga kwa sababu imeunganishwa moja kwa moja na Tigo Pesa akaunti yako. Kwa hiyo kama hauna utagusa namba 1 tengeneza kadi na baadaye itakuhitaji uchague aidha unatengeneza kadi ya mara moja ama ya siku 90. Kwa hiyo nitakushauri utengeneze ya siku 90 ambayo ndio kadi nzuri. Utakuja utaijaza huku, utaweka utapewa taarifa zote za kadi na itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ukishafika kwenye ukurasa huu sasa, kulingana na zile taarifa za Mastercard yako ambazo umepewa, na utajaza hapa namba zote, na baadaye sehemu hii utajaza expire date ya kadi, utaona umeandikiwa hapo mwezi na mwaka, na baadaye utajaza CVC ambayo ni namba ya usalama na uthibitisho wa kadi yako, na baadaye utaandika majina yako, na hapa utaselect nchi yako ambayo ulipo, na baadaye utasave kirahisi kama hivyo. Kwa baada ya kuwa umejaza njia hiyo ya malipo, utakuja hapa na kumalizia kwa kugusa hapo chini subscribe. Kwa ukigusa subscribe tayari ita confirm, haito kuchaji hela yoyote, lakini itathibitisha tu kadi kwamba inafanya malipo na baadaye itakwambia subscribe. Mpaka kufikia hapa tayari umeshakuwa subscribed na umejiunga kifurushi. Kwa hiyo njia inayofuata sasa ni kuanza kutumia huduma hii kwa ajili ya kutengeneza video zako. Lakini ziko njia mbili ama ziko platform mbili ambazo zina uwezo wa kusaidia kutengeneza video vizuri kabisa. Kwanza kabisa ni kupitia uwanja wa Gemini. Kama tunavyofahamu, Gemini ni AI ambayo hata sasa hivi kwenye simu zote za Android AI hiyo ipo. Kwa unaweza kudownload application na ukawa unatengeneza video kirahisi. Lakini iko application nyingine ama platform nyingine inaitwa Flow, na yenyewe ipo pamoja na Google na inakuwezesha kutengeneza video, lakini itakuwa na features nyingi na inakuwezesha wewe kufanya setting nyingi tofauti na ukigenerate kupitia Gemini. Kwa hiyo tukianza kabisa, kama utapenda kugenerate kupitia Gemini, unaweza ukasearch hapa kupitia Google Chrome ama browser yako yoyote, ukiandika tu Gemini kama hivyo, na itakuletea hapa, unaona Google Gemini, na ukigusa Google Gemini unaona inavyofunguka itakuleta kwenye ukurasa huu, na ikishafunguka utaona tayari utofauti kwamba sasa hivi sehemu hii ya video inaonekana hapa. Ina maana kwamba kama unavyoona hapa imeandika neno generate with Veo 3. Kwa hiyo una uwezo kutengeneza video ambazo zitakuwa na sauti na watu wana uwezo wa kuzungumza pamoja na soundtrack na kila kitu kupitia AI hii. Lakini hata ukitizama huku juu unaona imeandika Pro, kwa hiyo hapo itakuwa inaonyesha email yako. Hivyo basi kama utatengeneza kwenye simu au kwenye kifaa kingine, hakikisha unatumia email yako ku sign in ili kuendelea kutumia credit. Lakini sasa njia ya pili ama platform ya pili ndio platform bora, na nina recommend utumie platform hii ili uweze kufanya setting mbalimbali wakati unatengeneza video zako. Na platform hii inafahamika kama Flow. Lakini naendelea kusisitiza kwamba linki zote na maelekezo yote nimeweka hapo chini kwa mtiririko, nikihakikisha kwamba wananielewa na tunafuatana hatua kwa hatua. Kwa hiyo kwanza una uwezo wa kusearch Google kama kawaida, ukaandika neno hiyo Flow na ukaja kugusa hii link ya kwanza kabisa hapo Flow. Na baada kuwa umeingia mpaka hapa, utagusa sehemu imeandika create with Flow. Ukigusa hapo create with Flow itakuleta kwenye ukurasa huu na utaona kama hapo hivi inavyoonekana inakuwa ina load na kisha itafunguka kama hivi. Hapa zitakuwa zinaonekana project zako, kama kuna video yote uliyowahi kutengeneza hapo nyuma itaonekana hapo. Lakini hapa juu kabisa unaona kuna neno imeandikwa Watch Flow TV. Ukigusa Watch Flow TV, hapa ni uwanja ambao utapata kuona creators wengine, watu wengine ambao wanatumia hii Veo 3 kutengeneza video, wametengeneza video gani kama unavyoziona hizi. Ukiangalia hapa utaona wameandika neno channel, kwa kuna channel mbalimbali ama watu mbalimbali ambao wanatengeneza hizi video. Na kizuri ni kwamba sehemu hii imeandikwa show prompt. Kwa hiyo unaweza kugusa hapa show prompt. Prompt ni yale maelekezo na utakuwa ukiyaona hapa mtu aliandika nini, alielekeza nini AI. Kwa hiyo ukipitia video mbalimbali unaweza hapa ukazipeleka mbele ukawa unajifunza, kuna vitu utakuwa unaelewa kwamba kumbe kupata matokeo fulani unaweza ukaandika kitu gani na itakuwa inakusaidia kama hivyo. Lakini tukirudi kwenye ukurasa wetu wa kutengeneza, ukifika hapa sasa kwa mara ya kwanza utagusa neno hii new project. Kwa ukigusa new project hapo itakupeleka kwenye ukurasa wa kutengeneza project mpya, unaanza mwanzo. Kwa hiyo unapokuwa umefika hapa kwa mara ya kwanza kabisa, kuna vitu unatakiwa uvielewe na ujifunze. Kwanza kabisa ni kwamba kuna njia tatu ama mifumo mitatu ambayo unaweza kuitumia kutengeneza video zako. Kwanza kabisa ni kupitia text to video, yani unatoa maelekezo na AI inatengeneza video kupitia maelekezo ya maandishi ambayo umeandika. Lakini pia ni frames to video. Frames to video unaweka picha, lakini AI inatengeneza video kwa kutumia maelekezo uliyoandika, lakini itaanza kwa kutumia picha ambayo umeiweka. Vitu vingine itagenerate na itafananisha vile vile kama picha yako ilivyo. Hiyo ndo frames to video. Una uwezo kuweka picha ya kwanza na picha ya mwisho, yani starting frame na end frame, kuonyesha kwamba ianze hivi na imalizikie hivi, lakini vyovyote kama una picha ambayo umetengeneza kwenye AI zingine unaweza kuiweka hapo kirahisi. Lakini njia au aina ya tatu ni hii inaitwa ingredients to video. Ingredients to video ni aina ambayo inakuwezesha kutengeneza video ambazo inawezekana kuna muhusika unaita character unahitaji atumike kwenye video mbalimbali. Inawezekana picha unayo lakini huhitaji yale mazingira. Kwa hiyo ukiweka ingredients to video utamweka yule character, utaweka rangi, utaweka vitu vingi ambavyo unataka vitumike, lakini sio kwamba ile picha ambayo unaiupload ndio itumike, ila vitu ambavyo vinataka vitumike au reference unataka zitumike, na baadaye ukiweka maelekezo hapo video itakuwa imekamilika. Kwa hiyo mimi nitaanza kuelekeza kwanza kwa njia hii ya text to video. Text to video hapo, na unaweza kuweka prompt yako hapo. Kwa hiyo kama bado una wasiwasi na prompt, unaweza ukatumia ChatGPT kwa ajili ya kutengeneza prompt. Kwa hiyo tukianza na hii ya text to video, umeona hapa nitakwenda kuweka text yangu. Lakini kwa sekunde chache nikukumbushe, kama ungependa kujifunza mambo zaidi mengi kuhusiana na AI, ujifunze AI mpya ambazo zinaendelea kutoka kila siku, ujifunze namna gani ya kuandika hizi prompt vizuri kabisa na uzielewe AI, uwe moja kati ya watu ambao wananufaika na AI. Kuna link ya group la WhatsApp ambalo nimeliweka hapo chini. Humo tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na AI na tunakuwa watu wa kwanza kabisa kunufaika na mambo haya kabla hata ya wengine hawajasikia kuhusu habari na platform hizi. Kwa hiyo hapa nitaweka prompt yangu, umeona nimeweka prompt hiyo na nitakwenda kuhakikisha nimeselect setting husika. Kwa hapa kwenye upande wa setting ni moja kati ya vitu vya muhimu sana. Ukifika hapo kwenye setting, hakikisha unachagua Veo 3. Kama nilivyokuambia, Veo 3 ndio yenye uwezo wa kutoa audio. Yaani inatengeneza video pamoja na audio, ikiwa inamaanisha mazungumzo pamoja na sound effects mbalimbali katika video.
Lakini kuna Veo 3 hii ya kwanza ambayo ni fast lakini haina quality kubwa. Lakini kuna Veo 3 hii ya pili ambayo ina quality kubwa tofauti na hii ya mwanzo. Lakini kuna Veo 2 kama utahitaji video na usingependa hizo dialogue ama sound effect, utachagua hii Veo 2 ambayo ni fast, kuna hii ya quality. Lakini hakikisha kama unahitaji mazungumzo utaweka hii ama hii. Lakini sasa kuna utofauti hapa. Mfano nikiweka hii Veo 2, umeona nitatozwa ama kuchajiwa credits 10 kwa generation ya video ambazo zitatoka. Lakini umeona nikichagua mfano Veo 3 yenye quality kubwa hii ya mwisho, umeona natozwa ama nakatwa credits 100. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza hapa video unatakiwa ufahamu hiyo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwa sasa hivi kwa video hii ya mfano, lakini kuna wakati ninatumia hii yenye quality ili kupata kitu bora. Kwa sasa hivi ninataka tu nikuelekeze kwa kutumia hii yenye quality ya kawaida ambayo ni Veo 3 yenye dialogue na mazungumzo. Baada ya kuwa nimeseti hivyo, nitagusa hapa sehemu ya kugenerate na unaona ina load kama hivyo. Na ukitaka kutizama credits ama balance ya credits zako ambazo zimebaki sasa hivi, ukigusa hapa kwenye upande wa akaunti yako utakuonesha credits zako zilizobaki. Na baada ya muda unaona video zimekamilika kama jinsi unavyoona hapo. Kwa tulichagua video mbili na zimekuja video mbili na zote zina audio na unaweza kuziplay na kuzisikiliza. Lakini tungechagua Veo 3 ile yenye quality kubwa, ungeona quality ni kubwa, detail ni nyingi na ingekuwa inavutia kuonesha uhalisia zaidi. Okay, kwa hiyo aina ya pili ya video ambayo nataka nikuelekeze ni hii ya frames to video. Kwa ukigusa hapo frames to video utakuwa na uwezo wa kuweka, unaona hapo kuna picha za ya kwanza kama nilivyokuambia start ya, utakuwa na picha ya kwanza ambayo inaitwa start frame, yani picha ambayo unataka video ianze hapo na kutengeneza story ama video. Na video hizi kama ulivyoona inakuwa na sekunde 7 mpaka 8. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo utakapoweza kutengeneza video zako. Lakini pia unaweza ukaweka picha mbili, ina maana kwamba unaweza ukaweka picha ya kwanza na hapo ukaweka picha ya pili. Picha ya mwisho ambayo unataka tukio la mwisho liwe na muonekano huo. Kwa hiyo ukigusa hapo picha ya kwanza kuna uwezekano wa kuupload, lakini pia unaweza kugenerate. Mimi nitagusa sehemu hii ya upload. Na baada ya kuwa umeupload kama hivyo, unaona itakuhitaji kama uiselect na ku resize hivyo, nitaikata. Na kama unavyoona nimeweka starting frame na baadaye nitaandika description ama prompt yangu hapa. Kwa hiyo utaweka prompt yako hapo kirahisi kabisa, na baadaye utagusa generate, itakuwa ikigenerate kama hivyo kirahisi kabisa. Kwa hiyo nilianza na picha kama nilivyokuonesha, na naona tayari imeshamaliza kutengeneza video, na kama unavyoona hapa tayari video mbili hizi hapa. Kwa unaweza kaangalia video, na video yote ambayo itakuwa imekuridhisha unaweza ka download hapa, na ukidownload unaona kuna setting hizi tatu. Unaweza ka download kama animated GIF au original size au ikawa upscaled kwenda kwenye quality hiyo. Ni rahisi sana na natumaini umenielewa. Kwa hiyo kwenye prompt hapo sio lazima uandike prompt yenye maelezo ama maelekezo mengi sana ndio AI kuelewe. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo. Lakini kuna kitu cha bonus, lakini kama nilivyokuambia kuna group ambalo tunaendelea kuelimishana kuhusiana na masuala ya AI. Na kitu kingine cha ziada cha mwisho kabla sijamaliza video ya leo ambayo kidogo imekuwa ni ndefu, una uwezo kupitia hii platform ambayo nikwambia ni platform bora tofauti na ukifanya kupitia Gemini. Ukigusa hapa add to scene, kuna kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kutengeneza labda ka filamu fulani kafupi kupitia AI. Ukifika sehemu hii, muona imefunguka hii sehemu inaitwa Scene Builder. Ikifika kwenye Scene Builder, muona hapa kwenye huu uwanja hapa, hii ni time, hii itakuwa ni timestamp yako ya generation zote unazotengeneza na kutengeneza kama kafilamu, umeona. Kwa hiyo una uwezo kuadi, umeona kama hapa nitakuwa na add scene ya pili. Kuna aina mbili, unaweza ka extend, kwa mfano kama hii clip ambayo inaonekana hapa, umeona, unaweza kai extend. Uki extend hapa kuna namna mbili, unaweza ka extend kwenda jump to, kwamba itoke kwenye hichi kipengele ije kwenye kipengele kingine, yani ni kama movie. Sasa unataka scene ya pili ionekane kitu fulani kinatokea, lakini pia una uwezo wa kujump to au ka extend kwamba baada ya tukio hili labda huyu mtu ambaye anakimbia hapa anakutana na nini, Hapa sasa umeona hapa, kutoka hapa kuja hapa unaandika hapa prompt kwamba akutane na kitu fulani hivi na hivi na hivi. Jinsi unavyoelezea ndo scene yako inatengenezeka, na baada ya kuwa umemaliza kama hapo scene yako, una download movie yako na tayari unakuwa umekamilika. Huhitaji hata kuedit zaidi kwa sababu audio na kila kitu kinakuwepo na movie yako inakuwa imekamilika. Na hata ukitaka color grading unaweza ukatoa prompt nzuri kabisa yenye kila kitu na inakuwa imekamilika. Basi mpaka kufikia hapo nitakuwa sina la ziada. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hakikisha umesubscribe, acha comment yako hapo chini na tukutane kwenye video zingine tukiwa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na AI.